Elekezwa mimi maeneo haya kwamba kuna mtaalamu hivi na hivi. Mimi akaniambia umefika, karibu. Nikaribie wapi? Akanionyesha ingia mle. Mimi nikaingia ndani. Nilipofika nikakaa kama nusu saa, naye akaja. Akaniambia mimi nishajua shida yako. Shida yako ni mumeo. Anakusumbua. Nakupa dawa hizi nenda. Je, dawa shilingi ngapi? Akaniambia mimi siuzi dawa, wewe nenda. Katumie hivi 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 hivi. Nikaelekezwa. Wewe ondoka nenda, ukirudi ukishatumia hizi dawa kwa siku 7 urudi. Lazima utaona kwanza matokeo afu urudi. Ukirudi sasa mimi ndo nitakuja kukutibu. Mimi baba pale mimi nikapewa dawa. Dawa zangu mimi huyo kwenye kwapa kwenye pochi nyumbani. Nilipofika kazi moja. Si umeshaelekezwa, haya mara hii unaoga, mara hii si unajimwagia, mara hii si unamwagia mlangoni, mara yani ni sawa na mchawi mimi ninavyoona. Mara hii paka kwenye mafuta, mara hii ufanye nini? Mimi bwana nikafanya yale mambo siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Bwana kama yule naona saa 12 ananijia vizuri tu. Anaingia ndani, mimi sitaki kutoka saa hizi, nataka nipumzike tu, sitaki mausumbufu, sitaki kelele. Anaingia ndani, anaoga, anakula chakula, anaangalia TV yake au anasoma gazeti lake, ndio vitu anavyopenda. Hawaendi mahali popote. Mapepe yamepungua siku ya tano hiyo. Siku ya sita tena bwana kama yule kaenda kazini. Karudi zake saa 12 kama kawaida, mtu anarudi saa 12, saa 1 ndo karudi nyumbani kwake, ndo ametoka kazini. Anakuja, anaoga kama kawaida yake, achukua gazeti lake anasoma, akichoka anaangalia movie. Akimaliza ni usiku tunaingia ndani kulala. Siku ya sita, ya saba ndo nitakuwa nirudi. Siku ya saba bwana kama yule alivyoinuka tu na mimi huyo. Dawa ndo zishaisha. Ndo siku ya saba. Nikaenda. Nimefika nikaambiwa huyo mganga katoka, kaenda kutafuta dawa sio kwenye michi nini gani sijui huko wanajua wenyewe walipoenda. Nikaambiwa msubiri. Nimekaa pale, nimefika pale saa 3 asubuhi, saa 4, saa 5, saa 6 njaa inauma, nikatafuta pa kwenda kula. Saa 7 ndio bwana kama yule anakuja sasa mganga. Ananiambia nimekuona toka unatoka huko. Nikajua tu tayari ushamaliza dawa. Sasa hapa mimi nataka sadaka yangu, unipe sijui 250, sijui unipe na vitu gani, weka pale. Tukaweka. Sasa mama, dawa iliyobakia ambayo ndio dawa ya mwisho ni ngumu. Kama utaikubali tuifanye, kama utaikubali uondoke, lakini ujue ukiondoka dawa ulizokoga zile zikiisha, ngoma inaanza upya. Tena hii inaokuja itakuwa kukuja kuwa kali zaidi ya ile. Nikasishtuka tena, dawa gani tena? Maana hiyo dawa mpaka unaniambia kama ni ngumu, na nisipoifanya zile nilizofanya zitakuwa tena mara mbili hapa. Yaani kama alikuwa anaondoka asubuhi anarudi na kuoga afu ndo anaondoka arudi, hiyo ndo atahamia moja kwa moja. So unaelewa alivyonielekeza. Mimi tena baba, niko razi nifanye chochote. Ndio najitetea, mimi nitafanya chochote tu, lakini usiniambie nimuue mtu. Mimi siuagi mtu. Mimi simuagi mtu. Mimi nina dawa yangu. Dawa yangu lazima uweke, yani niweke kwenye maumbile yangu ya kike. Dawa lazima iwekwe. Yaani iingizwe ndani. Mimi sasa dawa hiyo inatakiwa ya mganga iingizwe huko. Na akaniambia sasa hiyo dawa nataka niingize. Wewe unahisi unaweza ukaingiza kwa namna gani mpaka ile dawa iingie inapotakiwa?
Unapooga.
Mimi nikajua hivyo kwamba nikamwambia si nikioga mimi nitaingiza hata na kidole changu au nitatafuta hata kitu nitaweka. Kaniambia dawa iwekwe hivyo, dawa hiyo lazima niiweke mimi. Si umenielewa ndugu mtangazaji hapa? Yaani kwamba ile dawa lazima yeye aiweke kwake afu ndo aniwekee mimi.
Sio kwamba akupake na mkono wake wewe.
Sasa singekuwa hivyo bora. Sina najua ananipaka tu atanifanyaje? Sasa kisha paka si basi. Yaani yeye aweke kwake afu ndo aniwekee mimi.
Maana anajipaka au anafanyaje?
Si anajipaka yeye sasa. Afu ndo anaweka kwangu sasa.
Kwenye mkono.
Anaweka kwenye mkono gani? Anaweka kwenye uume, anaingiza kwenye uke dawa. Si ushaelewa? Ni kwamba tena hapo ndani tayari mnaenda kuingia sehemu, mnaenda kuzini hivyo. Maana sasa kama hiyo dawa inawekwa kwake afu ndo inawekwa kwangu, na maana inawekwa kwaje sasa? Kama sio kwamba mnaenda kuzini pale.
Elekeze hapo aliwekaje labda. Si anaweka mara moja au yeye alikuelekezaje?
Sasa mimi nilivyoelekezwa na alivyonitishia kwanza ile mara ya kwanza kwamba ina maana kwa sababu tayari ushatumia dawa zangu na ushaona tayari zinafanya kazi. Kwa hiyo kinachohitajika usiache. Kwa sababu ukishaacha hii dawa ina maana bwana kama yule anaondoka.
Ina maana atakuwa anaondoka asubuhi anaenda kazini, akirudi kama anaingia duka la nani la nguo, anabadilisha, anaondoka. Kwa hiyo utakuwa unamwona akija kubadilisha. Mwisho wa siku hatobadilisha tena, ataenda maduka ya nguo. Aende tena kabadilishie huko huko, sasa huku arudi. Kisa nini? Zile dawa nilizooga. Sasa mimi nikaona kuliko hivyo, kwa sababu niko mimi na mganga tu. Acha tu nifanye, sasa nitafanyaje? Kwa sababu bado namhitaji mume wangu.